Asubuhi njema katika siku ya Sabato. Ningependa kuwasalimia katika jina la Mwokozi wetu. Hamjambo?
Hatujambo.
Shalom.
Shalom.
Nachukua fursa hii kumshukuru Baba wetu Muumba wa mbingu na nchi kwa nafasi nzuri, nafasi ambayo ni ya kupendeza, siku nzuri, siku ambayo maandiko inasema ya kwamba Baba wetu aliibarikia na hata akaitakasa, ambayo ndiyo siku hii ya Sabato mpendwa, ambayo Baba wetu kwa upendo wake mwingi ametufanikisha na tukaweza kuwepo, maana kuna wengi waliokuwepo katika siku ambayo ni ya Sabato iliyopita, lakini kwa wakati huu wameshafanyika maiti, ila sisi Baba wetu ambapo ameona ni vyema tuwepo, tunajua ya kwamba ana mpango mzuri kutuhusu. Kwa hivyo twashukuru na hata kumuhimidi na hata kumwambia ni asante kwa sababu ya mapenzi yake mengi ambayo amepata kudhihirisha katika maisha yetu. Kwa hivyo kama jinsi ambavyo tulivyoagana ama jinsi tulivyoahidiana siku ya Sabato iliyopita ya kwamba kama ni mapenzi ya Baba wetu tutapata kujumuika pamoja katika siku hii ya leo. Maana neno linasema ya kwamba tuwe tunasema ya kwamba Baba akipenda. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 4 ndio linasema ya kwamba tuwe tukisema Baba akipenda, maana hatujui muda huo mwingine itakuwa namna gani. Kwa hivyo kwa sababu Baba wetu amependa tuwepo katika siku hii ya leo, hatuna lingine kulingana na kitabu cha Efeso 2 yake ni ya 10 ya kwamba sisi tumeumbwa, sisi ni kazi yake Baba wetu wa mbinguni, ili tuzitende kazi ambayo ametuamuru ama kazi ambayo ametuwekea tuzifanye tokea wakati alipoweka misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo tuko wakati huu ili tupate kutukuza Baba wetu, tupate kumwabudu, tupate kumshukuru na pia tupate kujirekebisha ili tupate kuenenda kulingana jinsi Baba wetu atakavyokuwa akipenda tutakapokuwa tukiishi katika maisha haya ambayo tuko katika mwili huu. Kwa hivyo kwa wakati huu tunakumbuka Sabato iliyopita tulijifunza juu ya imani na tukajua ya kwamba imani ni nini, na imani tukaona ya kwamba hubadilisha mambo mengi. Ninaamini ya kwamba wewe msikilizaji, wewe unayenitazama, ninaamini ya kwamba umejifunza mambo mengi tangia tulipoanza kipindi hiki. Najua ya kwamba kuna mahali ambapo umekuwa ukikua, kama jinsi hata mimi mwenyewe nimekuwa nikikua, japokuwa ninafundisha, lakini hata mimi mwenyewe ninakula ninapowapakulia. Kwa hivyo ninashukuru Baba wetu ya kwamba imani yetu kama si kama jinsi ilivyokuwa, na kama imani yako iko chini, nikakwambia kwamba katika Luka 17 aya yake ni ya 5, neno linasema ya kwamba umuombe Baba wetu apate kukuongezea imani, maana imani hufanya mambo makubwa, hufanya mambo ya ajabu. Na nashukuru kuna wengi wamesema wakumbuka katika hali ya maombi kwa sababu ya mambo pengine wanaopitia. Tunaamini ya kwamba kulingana na mapenzi ya Baba wetu, maana Baba wetu hutenda kulingana jinsi ambavyo anavyoona ni vyema, na pia kumbarikishia mtu mambo ambayo yako ndani ya moyoni mwake, matamanio ya moyoni mwake, iwapo ni ya kumheshimu na kumtukuza Baba wetu, iwapo ni jambo ambalo litakaa kuwa likileta sifa na utukufu kwa Baba wetu, bila shaka Baba wetu atakutimizia yale matamanio ya moyoni mwako. Kwa hivyo kwa wakati huu, kama jinsi inavyo maandiko, Timotheo wa kwanza 2 unasema ya kwamba kati ya mambo yote maombi, haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi, maombi yanafanyika kila mahali. Maombi ni kila wakati. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 ndio nasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Kwa hivyo ningeomba tutangulizie kwa maombi, maana kuna mtu anaweza kuwa pengine anapita katika jambo fulani. Maombi yanaweza mambo yote. Kwa hivyo nitaniruhusu wewe msikilizaji na wewe ambao unayenitazama tupate kuomba pamoja, maana maombi ndiyo kitangulizi cha mambo yote. Kwa hivyo tuombe pamoja tafadhali, ili Baba wetu apate kukubariki na pia apate kupa usikivu mzuri, ili apate kuondoa ile roho mchafu ambayo inaweza kuwa pengine kuzuia ukose kuendelea ama kusikiza lile ambalo itakayokuwa likiendelea. Kwa hivyo tuombe pamoja. Mtakatifu Baba, tunakuinua, tunakuhimidi, tunasema ni asante. Wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo mtakatifu wetu umetuzawadia tukaweza kufikia Elohim wa Israeli. Tunakuhimidi, tunakuinua na hata kusema ni asante. Tazama, umetupa pumzi, umetupa afya njema, na licha ya mambo hayo yote mtakatifu ukatupa nguvu na uwezo ya kukiri ya kwamba Yahshua ndiye mwokozi wetu. Tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya kututakasa, asante kwa sababu ya kusamea dhambi zetu na uovu wetu, asante kwa sababu ya kuzitupilia mbali. Elohim, uinuliwe, uhimidiwe Baba wetu kupitia jina la Yahshua Messiah.
Tazama msikilizaji wangu, tazama ambaye anayenisikiza wakati huu. Baba wetu, kuna wengi ambao wamesema ni wakumbuke katika hatua, wakumbuke katika hali ya maombi. Tunawakabidhi mbele zako asubuhi njema, Mtakatifu wa Israeli. Mkono wako unasema kwamba hukupungua ukakosa kuokoa, wala masikio yako sio mazito yakakosa kusikia. Na kusini na kuomba wakati wa asubuhi nilikuwa nimenyenyekea, ukapata kubadilisha hali ya maisha yao, Mtakatifu wa Israeli. Iwapo Baba wetu wangetaka kukukaribia na wapate kuishi kulingana na mapenzi yako, ukapate kuwawezesha kupitia mkono wako ulio na nguvu, ulio na hodari, ili wengi ukapata kuwaokoa kutoka katika minyororo ya yule mwovu shetani, nazo nguvu za giza zikapata kushindwa kupitia jina la Yesu Mesaya. Takapokuwa tunaendelea ni mkono na hata uwezo wako. Takapokuwa tumemalizia, tutasema sifa na shukrani zako Baba wetu kupitia jina la Yesu Mesaya, na ni kupitia jina safi la Mesaya Yahshua tumeomba tumeamini. Amen.
Amen.
Asante msikilizaji wangu, wewe unayenitazama siku hii ya leo, kuna jambo ambalo nilikuwa naona ya kwamba tupate kufarijiana nalo tukiwa pamoja tunapoishi katika maisha ambayo tunaoishi. Kuna vikwazo vingi ambavyo huwa tunakumbana navyo katika hali ya njia hii ya wokovu. Katika njia hii ya wokovu kuna vikwazo vingi ambao huwa tunapitia, ambao huwa tunakumbana nayo, na ninashukuru Baba wetu kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi licha ya kuwa tunapitia katika vikwazo vingi. Baba wetu angalipo anatulinda na pia anatuongoza. Ninajua ya kwamba tumezungukwa na watu wengi, na jinsi ambavyo tumezungukwa, kuna ambao wanaokupenda, kuna ambao hawakupendi, kuna ambao wanaweza kukusikiliza, kuna ambao hawawezi wakakusikiliza. Kila mtu kuna ile mawazo anakuwa nayo kukuhusu wewe. Na ndiposa siku ya leo nikamsihi Baba wetu apate kunipa ujumbe ambao pengine utakao kufaa ili uweze kuishi na watu wa aina ile, kwa ambao wanaokupenda na wale ambao hawakupendi. Kwa kifupi, nikitaka tusemezane jinsi ya kuishi na maadui zetu. Wajua, wakati mwingi hakuna jambo ngumu kuishi na mtu ambaye unajua ni adui yako. Adui ni nani? Adui ni mtu ambaye hakuwazii mambo mema. Adui ni yule mtu ambaye hata kama angeulizwa, hata angesema ukufu. Hebu nisomee katika Zaburi 141 aya yake ni ya 5 ili msikilizaji wetu apate kufahamu adui ni nani. Soma kitabu cha Zaburi 41 kuanzia ya 5. Zaburi 41, Psalms chapter 41. Zaburi 41 aya yake ni ya 5. Tuongee juu ya jinsi ya kuishi na adui. Adui zetu tukiwa sisi ambao tumeokoka, tunastahili kuishi nao kwa njia gani? Wajua, wakati mwingi mtu akiwa na adui yake, kuna vile ambavyo wanavyoishi na yeye. Lakini maandiko yanasema namna gani kuhusiana na maadui zetu ambao huwa hawatuwazii mambo mema? Hebu tuangalie Daudi. Daudi ni mtu ambaye aliyekuwa na adui wengi mno. Aliishi na adui yake, adui zao kwa njia gani? Kitabu cha Zaburi 41 aya yake ni ya 5.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea.
Adui ni mtu yule ambaye anakutaja kwa jambo mbaya kila wakati. Hata ukifanya wema, adui yako hawezi akaona ule wema. Hata ukinena vyema, adui yako hawezi akasema umenena vyema. Hata ukivalia smart, adui yako hakuna wakati atakupongeza. Adui yako wakati mwingi, wakati wote huona negative, huona kinyume ya jinsi ambavyo ulivyo wewe. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba adui zangu ufanye namna gani? Rudia mahali pale.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya,
Adui yako wakati mwingi hakuna wakati wowote atakutaja kwa mambo mazuri. Wakati wote ukutaja kwa mambo mabaya, akiuliza namna gani?
atakufa lini?
Na huwa wanaulizana, huyu mtu, huyu mama, huyu binti, huyu kaka ama huyu mzee atakufa lini? Jina lake lipate kusahaulika. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Hivyo ni kusema ya kwamba adui ni mtu ambaye hawezi akasema vyema kukuhusu. Ukifanya vyema wakati wote ataona ni vibaya. Ukitenda vyema wakati wote ataona ni vibaya. Kwa hivyo kwa kifupi, huyo mtu utaishi naye kwa njia gani? Maandiko yanasemaje juu ya huyo mtu? Hebu tusome katika Waibrania 12 aya yake ni ya 14. Waibrania 12 aya yake ni ya 14. Kwa sababu maisha tunayoishi lazima tuwe na maadui. Hata uwe mwema namna gani, hata utende wema namna gani, hata ufanye namna gani, lazima uwe na maadui. Na maadui hao ndio hupelekea ukapate Kuishi kulingana na mapenzi ya Baba wetu. Hebu soma katika kitabu cha Waebrania 12 aya yako ya 14, tusikie maandiko yanasemaje. Waebrania 12:14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Tunashauriwa ya kwamba japokuwa tumezungukwa na maadui wengi, japokuwa tuna maadui ambao huwa watu wasi mambo mema. Mtazamaji, msikilizaji wangu, maandiko inasema ya kwamba tafuteni kuwa na amani kwa bidii na watu wote. Kwa hivyo japokuwa kuna maadui, wajua wakati mwingi maadui husababisha mtu akakosa kuwa na amani, husababisha mtu akakosa kukaa akiwa na mawazo mazuri. Lakini maandiko siku ya leo itatushauri namna gani? Ndiyo nitajua kwamba umeokoka, lakini hao maadui wako najua sasa umeanza kuwahesabu. Hao maadui yako ambao huwa wanakunenea vibaya, hao ambao huwa wanasema utakufa lini, jina lako lisahulike, hao ambao ukifanya wema hata ukiona kazi yako inaendelea wanaomba ifilisike. Hao ndio nataka niongee juu yao siku ya leo, ili ujue jinsi ya kuishi na watu wale, maana baraka zako ziko katika huyo adui yako. Kama ungetaka kufaulu, adui yako ndiye ambaye amebeba ufunguo wa baraka zako. Na ndiposa siku ya leo ningetaka tufundishane, tufarijiane, ujue jinsi ambavyo utakavyoishi na huyo adui yako ili upate kufaulu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuishi na watu wote kwa amani, hata hao maadui ambao huo utakatifu mtu hata muone Elohim ama Baba wetu wa mbinguni kama hatakuwa nao. Kwa sababu neno linasema katika Mathayo 5, heri walio na moyo safi, maana watamuona Elohim. Kwa hivyo wakati adui yako, unapokuwa na adui na wewe pia unamchukia, inamaanisha ya kwamba huo utakatifu, huo usafi hauna ndani ya moyoni mwako na hautamuona Baba wetu wa mbinguni. Hebu soma katika kitabu cha Ufunuo 21 yake ni 27. Ufunuo 21 aya yake ni 27. Maana unapochukiwa, adui yako anapokuwazia mambo mabaya na wewe unakuwa kama yeye, ujue ya kwamba hujatafuta amani, ujue ya kwamba hauna ule utakatifu, maana pia umechukiana. Na maandiko imesema ya kwamba huo utakatifu ambapo mtu hatakuwa nao hatamuona Baba wetu wa mbinguni. Kwa hivyo hawa maadui zetu tutaishi nao kwa njia gani, mpendo? Kitabu cha Ufunuo 21:27, tusikie watakaoingia katika Zayuni, katika ule mji mtakatifu ni watu aina gani?
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Aha. Wapendwa, wakati huu ni wakati ambapo ni wa kutafuta mambo ambayo pengine ni madogo madogo. Jambo ambalo tunaolinena linaweza kuwa pengine ni ndogo machoni pako, lakini lina uzito. Maana maandiko inasema ya kwamba ndani ya huo mji mtakatifu hakuna chochote kitakachoingia ambacho ni kinyonge, wala wafanyao machukizo, ambao ni waongo, bali ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima ambacho ni kitabu cha Mwana Kondoo. Kwa hivyo unapokuwa na maadui zako na wewe pia unawachukia, jua ya kwamba hayo ni mambo ambayo yatazuia ukose kuingia katika ule mji mtakatifu. Maana maandiko imesema ya kwamba ndani yake, na ukumbuke ya kwamba amri zile 10 zimefungwa na amri mbili ambazo ni kuu. Amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inasema ya kwamba mpende Baba Muumba wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hiyo imefunga amri za kutoka ya kwanza mpaka amri ya 4, na kutoka ya 5 mpaka ya 10 ni ya mtu na mtu. Bali inasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo unapokuwa katika ile hali ya kuwa umechukiwa, ya kuwa maadui zako wanakuwazia mambo mabaya na wewe unawachukia, inamaanisha ya kwamba zile amri 10 hauna. Zile amri 10 hauna. Na kama hauna zile amri 10, inamaanisha ya kwamba katika huo mji mtakatifu Yerusalemu mpya hautaingia. Maana leo nimesema ya kwamba ndani yake hakitaingia chochote ambacho ni kinyonge. Ndiposa Paulo akasema ya kwamba tuwe na bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo unapoona huyu ni adui yako, utaishi namna gani na yeye? Hebu tusikize Mwokozi wetu Alinena namna gani kuhusiana na kuishi na maadui zetu? Na watu wa kale walikuwa wameambiwa namna gani? Mathayo 5 aya yake ni 43. Tusikie Mwokozi wetu yuanena namna gani kuhusiana na maadui zetu. Nimesema ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu lazima tuwe na maadui. Na hawa maadui ukiwa umeokoka wewe utaishi nao kwa njia gani? Hebu soma katika Mathayo 5:43.
Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 43.
Ndio.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Mmesikia ya kwamba watu wa kale waliambiwa mpende jirani yako umchukie adui yako. Ama sivyo maandiko yamesema ndugu? Mpende jirani yako umchukie adui yako. Nataka uangalie ule uzito. Watu wa kale waliambiwa mpende jirani yako, lakini adui yako Hebu tusikie injili ya Mwokozi wetu.
Umchukie.
Na hapa ningependa ambao umeokoka, hata ambao hujaokoka, usikize vizuri, usikize vyema. Maana maandiko yanasema ya kwamba watu wa kale waliambiwa mpende jirani yako
Umchukie adui yako.
umchukie adui yako.
Ndiyo.
Lakini Mwokozi wetu aliyetufia pale mtini, aliyeleta msamaha wa dhambi, aliyekuja kutukomboa, yuwahubiri injili ya namna gani? Yuwasemaje?
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi,
Ndiyo. Hapa ndipo kibarua kipo wapendwa. Wengi tunasema ndiko tuko na amri 10 na ni vyema. Wengi wanasema ndio ni watu wa na ni vyema. Wengi wanasema wanatazamia nchi mpya na dunia na mbingu mpya, ni vyema. Lakini katika kiwango hiki cha 44 pana uzito. Mwokozi wasema namna gani? Anasema ya kwamba nami nitawaambieni wapendeni adui zenu, muombeeni wanaowaudhi. Hasa kuna tofauti mahali pale. Hebu imagine ukiambiwa ya kwamba uombee adui yako, ambapo Daudi amesema ya kwamba maadui zangu hunitaja kwa mambo mabaya, mahali ambapo tulisoma katika Zaburi 41 ya kwamba wanaulizana ya kwamba atakufa lini. Imagine mtu anakuombea ukufe, uondoke katika ulimwengu huu, na wewe maandiko yanakuambia ya kwamba usimwombee yale mabaya, lakini pia magoti unamtaja kwa jina, Baba wetu wa mbinguni, ninakuomba kwa sababu ya huyu adui yangu, ukapate kumbadilisha na umpe maisha marefu. Hebu imagine hiyo ni mizani aina gani? Ndiposa Mwokozi akasema ya kwamba nami nitawaambieni wapendeni adui zenu, muombe hao wanaowaudhi. Ili kwa sababu gani?
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Ninaomba ya kwamba tutakapokuwa tunaendelea, jiweke kwenye mizani, uchukue hawa maadui yako, jinsi mnavyoishi na hao, aidha wako kanisani, aidha mnaishi kwenye ploti moja, ama mnafanya kazi pamoja, ama pengine mmezaliwa pamoja, ama pengine ni jamii kwa jumla. Uangalie ya kwamba mnaishi nao kwa njia gani. Je, kwa sababu walikuchukia, kwa sababu walikunenea mabaya, kwa sababu walikusengenya, je, ulipata muda wa pia na wewe pia wa kuwachukia? Maana neno limesema ya kwamba ili muwe wana. Kwa hivyo na watakaorithi ufalme wa Baba ni wana wa nani?
Wa Elohim.
Wa Elohim. Ndiposa Yohana akasema ya kwamba hakuna chochote kitakachokiingia katika mji wa Yerusalemu, hakuna ambacho ni kinyonge. Kwa hivyo iwapo wewe haumpendi jirani yako, haumpendi adui yako, jua ya kwamba wewe si mwana wa Elohim. Na leo nimesema ya kwamba ili tuwe wana wa Elohim, itabidi maadui zetu tuwaombee, wanaotuudhi tuwaombee. Hivyo ndivyo maandiko imesema, tuwaombee, ama sivyo mpendo?
Ndivyo.
Lakini wewe hufanya namna gani? Tuseme tu kwa mpendo, wewe hufanya namna gani? Maana maandiko yamesema ya kwamba yeye Baba wetu wa mbinguni hufanya mvua yake ikanyesha kwa watu waovu na kwa watu wema.
Wema.
Kwa hivyo hata hao ambao ni maadui za Elohim, za Baba wetu wa mbinguni, Baba wetu hufanya mvua ikanyesha kwao, hata kwa wachawi, hata kwa wasinzi, hata kwa washarati, mahali popote Baba wetu hufanya mvua ikanyesha mahali pale, hata kwa maadui zake.
Amen.
Lakini sisi tukitendewa mabaya na maadui zetu, ile jambo huwa tunalichukulia kwa njia ipi? Je, huwa tunawachukia? Na maandiko yanasema ya kwamba ili tuwe wana wa Baba wetu wa mbinguni, itabidi tuwaombee wanao tufi.
Tu
Imagine mtu anakuombea ukufe, alafu maandiko yanakuambia umuombee aishi.
ndio.
Na by the way unamtaja hata kwa majina, unasema Baba ninakuomba kwa sababu hiyo adui yangu anaitwa mtu fulani na ni mtu mzuri, Baba ninakuomba mbadilishe. Hiyo jambo sio jambo, si jambo jepesi. Wokovu sio vile ambavyo tunavyofikiria tu, sio amri kumi peke yake. Kuna mambo makubwa. Kijana mmoja akamwendea Mwokozi akamuuliza ya kwamba nifanye namna gani ili nipate kurithi ufalme wa milele.
Ndio.
Alimwambiaje?
Nenda ukauza vyote ulivyo nawe uwape maskini.
Eti ya kwamba ukitaka kuwa mkamilifu enenda ukauze vyote. Kwa sababu katika amri kumi alikuwa ako sawa, lakini kuna mambo ambayo alikuwa amepungukiwa nayo.
Nayo.
Akaambiwa nenda ukauze ulivyo navyo vyote.
Ndivyo.
Kwa hivyo kuna mambo mengine licha ya amri kumi ndiyo tunazo na ni vyema Baba wetu ainuliwe sana.
Amen.
Maana leo nasema katika Ufunuo 12 aya yake ya 17, joka akamkasikia yule mwanamke akaenda kufanya juu ya uzao wake uliosalia wazishikao amri kumi.
Na kuwa na ushuhuda wa Yahshua Masihi.
Kwa hivyo mbali na amri kumi kuna ushuhuda wa Mwokozi wetu, na ndio siku ya leo ninahubiri ushuhuda. Ushuhuda wa Yahshua Mesiah ni nini? Watu wa kale waliambia ya kwamba mpende jirani yako,
Umchukie adui yako.
umchukie adui yako. Nami nawaambia
Wapendeni wanaowaudhi na kuwaombea.
hiyo ndio ushuhuda wa Yahshua Mesiah, na ndio nanena juu yake siku ya leo, ushuhuda. Muwachukie. Sasa ushuhuda uko nao, ndio uko na amri kumi kama yule kijana, lakini ushuhuda uko nao. Maana ili tuwe wana wa Baba wetu wa mbinguni itabidi tufanye namna gani?
Tuombee adui zetu.
Tuombee adui zetu. Hebu endelea mahali pale.
Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo?
Eti ya kwamba tukiwapenda wanaotupenda sisi na ambao wanaotuchukia tunakosa kuwapenda. Hata tunajua zamani mtoza ushuru alikuwa anafananishwa na mtenda dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo hata na watenda dhambi hufanya namna hiyo. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba iwapo haumpendi adui yako anayekuchukia, iwapo haumpendi, wewe ni tofauti na mtenda dhambi, hakuna tofauti kulingana na maandiko, kulingana na usemi wa Mwokozi wetu.
Ndivyo.
Ndipo sasa nikasema ya kwamba nanyi mtakuwa wana iwapo mtawaombea maadui zenu na kuwapenda.
Adui zenu.
Hebu endelea.
Tena mkiwaamkua ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada?
Ndio.
Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo?
Endelea.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Kwa hivyo ndipo yule kijana akamuuliza Mwokozi, na nimepungukiwa na jambo lingine, nimepungukiwa na jambo lipi tena?
Ndivyo,
Ukitaka kuwa mkamilifu, angalia, ukitaka ndio amri kumi ninazo, lakini nikitaka kuwa mkamilifu, maandiko ikasema ya kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo, iwapo tutawapenda adui zetu.
kuwa mkamilifu. Mkamilifu. Amen.
Sasa hapo kuna mtihani, hapo mtihani mzito, maana watu wengi wakichukiwa
Wanachukia,
wanachukiana, wakitendewa mabaya wanalipiza.
wanalipiza,
Lakini maandiko yanasemaje? Daudi wakati mambo yake yalipokuwa yakisemwa, wajua neno linasema katika Methali, mwenye hekima huona mabaya akajificha, lakini wajinga wapumbavu huendelea mbele na kuumia.
akajificha.
Hebu tusome katika kitabu cha Zaburi 38. Wakati Daudi mambo yake alipokuwa akiongewa vibaya, alijifanya kama nini? 38 yake ni ya 12. Zaburi.
Zaburi 38 aya 12.
Ndio.
Nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa.
Huyo ndio anaitwa adui. Endelea.
Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake.
Hivyo ndivyo Daudi anavyosema. Japokuwa alikuwa akitendewa mabaya, Wakati mwingine anawekewa mtego, wakati mwingine anasengenywa mahali pale, lakini alijifanya kiziwi, akajifanya bubu, akajifanya kwamba haongengi, yeye hasikii.
Kiziwi, bubu,
Shida yetu ya kwamba tunataka kusikia mpaka yale ambayo tunasengenywa, tunataka kuyasikiza wakati mwingi. Wakati mwingine unapuuza, just ignore, unapuuza kwa sababu ukisikiza kila jambo ambalo unaoambiwa, bila shaka huwezi ishi. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba waliokuwa wakiniwazia mambo mabaya, waliokuwa wakinitegea mitego, mimi nilijifanya kiziwi, nilijifanya kana kwamba sisikii, nikajifanya bubu,
kiziwi. Ndivyo sitamki.
kwamba huwa sitamki. Kwa hivyo waliponitendea mabaya, mimi sikujibu, nilinyamaza, nikajifanya bubu. Waliponena na nilijifanya kana kwamba sikusikia, nikajifanya kiziwi. Ndiposa leo nilikuwa ningetaka tujifunze juu ya Daudi sana.
Amen.
Maana Daudi, kama kuna mtu ambaye aliyekumbana na maadui zake, aliyekuwa na maadui wengi mno, ni Daudi. Daudi ndio mfano mzuri wa kuangalia jinsi ambavyo alivyoishi na nini na maadui zake. Maandiko inasemaje? Hebu tuangalie mtu mmoja aliyekuwa na maadui zake na wakamtendea mambo mabaya. Alisema namna gani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:58. Naongea juu ya jinsi ya kuishi na maadui zako. Wapendwa, hatutakuwa wakamilifu, hatakuwa wana wa Elohim iwapo tawachukia wale ambao wanaotuchukia.
Amen.
Hata tuhubiri namna gani, hata tunene kwa lugha namna gani, hata tutabiri namna gani, hata tutoe mali yetu tuwapatie maskini namna gani, hata tutoe mili yetu ichomwe, iwapo hatutapenda maadui zetu, hakuna ufalme.
Amen.
Inasemaje katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:58?
Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Ndiyo.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yashua, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hayo ni mambo mazito. Wakati Masihi aliposema katika Mathayo 5, waombeni wanaowaudhi, Stefano alisikia.
Ndivyo. Amen.
Stefano alisikia. Neno sio kusikia tu, lakini katika hali ya utekelezaji.
Kutenda.
Kusikia sio jambo kama kutenda. Ndiposa nilisikia mkisema ya kwamba mambo ni tofauti kwenye ground.
Ground.
Yaani hapa tunanena hivyo, lakini jambo lile likitukia itakuwa namna gani? Sasa limetukia kwa Stefano. Stefano alikuwa akihubiri, alipokuwa akihubiri, maana kulikuwa na watu ambao ni maadui wa lile neno. Ndio nasema ya kwamba wakamvuruta, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Imagine vile Masihi alivyosema ya kwamba eti ya kwamba wanaowaudhi muwaombeeni. Yeye alipiga magoti akasema, Baba, ninakuomba usiwaulize dhambi hii. Kama ingekuwa leo ungesema namna gani?
Amen.
Jiulize. Ungesema namna gani kama ni wewe? Imagine mtu anapigwa kwa mawe na naona ya kwamba anaenda kuangamia, lakini yuasema ya kwamba Baba, usiwaulize dhambi.
Dhambi hii.
Kama ingekuwa ni wewe, na unajua ya kwamba wewe uhusiano wako na Baba wetu wa mbinguni ndio hauna shaka. Wakati mmoja Mwokozi katika nafikiri ni Luka 7 alipokuwa akipita mahali fulani na mitume wake, watu wa mahali pale Samaria wakasema hata penya hata pitia katikati mahali pale. Mitume wakamuuliza, si useme tuitishe moto kutoka uangamize hao watu?
Moto ushuke. Ndivyo.
Mwokozi akauliza ya kwamba nyinyi hamjui nyinyi wa roho aina gani?
Aina gani?
Lazima ujitambue wewe. Stefano alijitambua, japokuwa alikuwa kwenye uchungu na maumivu. Imagine sio mtu mmoja alikuwa akimpiga kwa mawe. Kila mtu alikuwa akirusha jiwe. Kila mtu alikuwa akirusha jiwe. Na unajua kila mtu alikuwa anarusha kulingana na jinsi ambavyo anaweza kurusha kulingana na uzito wake.
Anaweza beba jiwe
Alikuwa anachukua mawe, jiwe kulingana na uzito Yule mtu anapigwa kwa mawe, akapigwa kwa mawe, lakini yeye kwa sababu aliyashika maneno ya Mwokozi wetu, Baba usiwaulize dhambi gani?
wake. Dhambi hii.
Dhambi hii. Je, unaweza fanya hivyo wewe?
Ni swali tunaulizana. Hao maadui zako huo unawazia namna gani? Ndio walikunenea vibaya, ndio wamekuwa kutegea mtego, ndio hakuna wakati ambao kuwazia mambo mazuri, lakini swali ni hii, hiyo jambo huo unaichukulia namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo unaichukulia namna gani mpendo? Ningetaka tuwe watu ambao wameokoka kabisa. Ningeomba Baba wetu atusaidie tufikie kiwango kile ya kwamba hata tukifanyiwa mabaya, hata tukinenewa mabaya, hata tukisengenyewa, hata tukiwekelewa, hata tukisingiziwa, bado tumesimama imara. Bado maadui zetu tunawaombea na tunaomba Baba wabadilishe.
Amen. Amen. Amen.
Hata katika wakati ukitaka kujua watu kama wameokoka, angalia wakati ya siasa. Wakati kuko na kampeni, wakati ya siasa ndio utajua waokovu wako ni watu gani. Kwa sababu hapo utakuja kwamba kumbe kuna mtu anachukia mwanasiasa fulani na ameokoka. Akisikia mwanasiasa fulani akitajwa jina lake, anasikia ameudhika. Maandiko inasema ya kwamba wapendeni adui zenu, wao wanaowaudhi muwaombee.
Amen.
Maana katika ufalme huo hakuna chochote kinyonge kitakachoingia katika ule ufalme.
Amen.
Hebu tuangalie naye Daudi wasema namna gani? Daudi naye yuwasema namna gani katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18 aya yake ni ya 10. Tutasoma mahali pale.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 aya 10.
Ndio.
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Elohim ikamjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Ndio.
Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akahepa akatoka mbele yake mara mbili.
Hivyo ndivyo maandiko inavyosema.
Amen.
Daudi alikuwa ameinuliwa na Baba wetu wa mbinguni.
Amen.
Na Daudi alijua ya kwamba pasipo Sauli hawezi akakuwa mfalme. Shalom.
Shalom.
Pasipo Sauli. Kwa hivyo lazima angekaa na yeye kwa njia ambayo ni ya kumtukuza Baba wetu. Maana ndiyo ameshafanyika, ameshawekwa mafuta tayari. Lakini hakufanyika moja kwa moja, alikuwa mfalme anayesubiriwa.
Amen.
Na alijua ya kwamba nimeshamwagiwa mafuta. Kwa hivyo hakujigamba, akawa ndiye yeye anapigia Sauli kile kinanda. Wakati roho mchafu anapomwingia Sauli, yeye ndiye alikuwa akimpigia kile kinanda ama kile kinubi, hadi roho mchafu anafanya namna gani? Anamtoka Sauli.
Anatoweka.
Lakini naye kwa sababu Sauli alijua kwamba wakati wote Daudi atakapokuwa hai, hakuna wakati Jonathani atakuwa nini? Mfalme. Kwa hivyo akasema ya kwamba lazima nimuue Daudi. Kwa hivyo wakati Daudi anapopiga kile kinubi, maandiko yanasema ya kwamba Sauli akachukua ule mkuki, akamrushia nani? Daudi.
Daudi.
Alipomrushia ile alisema ya kwamba nitamrushia umchome pamoja na nini?
Ukuta.
Ukutani. Lakini Daudi kwa mapenzi ya baba wetu akahepa ule mkuki, akatoroka, akajua ya kwamba bila shaka Sauli anataka kumuua. Kwa hivyo huyo alikuwa ni adui ya nani?
Kumuua
Ya Daudi.
Daudi.
Hebu tuangalie aliishi naye kwa njia gani? Hebu soma katika Samueli wa kwanza 26. Hebu imagine mtu anataka kukuua. Ndipo Daudi akasema ya kwamba japokuwa napita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo lako vyanifariji.
Vyanifariji
Anasema katika aya yake ya 4, waandaa meza mbele ya adui zangu, ninakula wananiona ndio, lakini tunakula pamoja, nikijua haya ni adui zangu, lakini najua kuishi pamoja na hao.
adui zangu. Amen.
Watu wengi hata wamegonjeka kwa sababu hawajui kuishi na maadui zao. Wameshikwa na vidonda vya tumbo. Maana wakati mwingi wewe unaanza juu ya adui yako ati kwa sababu nina mambo yako, mpaka unakosa amani. Unaenda hasara kubwa, unakosa hata kufanya lile ambalo ungefanya kwa sababu ulinenewa mambo mabaya na adui yako. Wachana na yeye. Wajua ukiwa kwenye safari, kila mbwa akibweka unamrushia majiwe. Ukiwa hautafika safari yako, ama utafika?
La hasha.
Ati kila mbwa akibweka unamrushia jiwe, mbwa akibweka unamrushia jiwe, hautafika. Kuwa kama Daudi, jinsi ambavyo alivyosema, na nilijifanya kiziwi, nikajifanya bubu, sisemi, sisikii.
Hebu soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 26. Ndiyo adui ya Daudi ni Sauli. Lakini maandiko inasema namna gani? Inasema namna gani? Wakati mmoja Daudi aliletewa huyu adui yake. Alichukua jukumu lipi? 26 aya yake ni ya 7. Samueli.
Samueli wa kwanza sura ya 26 tuanze aya 7.
Ndiyo.
Basi Daudi na Abishai wakakwea wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na mfumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Elohim amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nje kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili.
Angalia mahali pale mpendwa. Maandiko inasema ya kwamba ndiyo Daudi alijua ya kwamba Sauli ni adui yake mkubwa. Maana kila wakati alikuwa akimwazia jinsi ambavyo atakavyomuua. Sasa ametoka ameenda kutafuta nani? Daudi, ili amuue, wakiwa na wanajeshi wengi, hata jemedari mkuu ambaye ni Abneri, ambaye alikuwa jemedari wakati ule, wakati wa ufalme Sauli. Wakaandamana, wakafika mahali fulani, kwa sababu wamechoka, wakalala. Walipokuwa wamelala, naye Daudi akamchukua Abishai, wakateremka mpaka kituo cha penye Sauli walikuweko.
Sauli,
Alipofika mahali pale hawakuwasikia. Mkuki kuwa umechoma mahali pale na wamelala wote. Abishai akamwambia Daudi, leo hii
Elohim ametia adui wako mkononi mwako.
angalia sasa, ameletwa sasa, ndio huyu sasa. Huyu ndiye amekuwa kutafuta akuue. Abishai akawa na mshawishi Daudi, unamjua huyu akuwazii mambo mema, na wakati wote Sauli atakapokuwa hai hutakuwa mfalme.
Ndio.
Akamwazia mambo akawa na mshawishi. Hakuna wakati mambo yako yatafaulu wakati wote Sauli atakapokuwa hai.
Amen.
Kwa hivyo ninakuomba Bwana wangu, uniruhusu.
Ndio.
Sikiza mahali pale, hii mkuki ambayo iko mahali hapa, uniruhusu nimchome, na si mara mbili, mara moja tu.
Mara moja tu
Na huyu ni ameletewa, ndio huyu, hana uwezo hata akamkumbusha, leo hii baba wetu amekuletea, amemweka leo, amemkuja, hata si mtu mwingine, hata hajajileta, lakini baba wetu wa mbinguni amekuletea adui yako, ndio huyu sasa, amemtia mkononi mwako, fanya jinsi ambavyo ungetaka na yeye.
adui ndiye ameleta. Ndio. Kabisa.
Wengi huwa wanaomba maombi mabaya. Neno nasema katika kitabu cha Yakobo 4, mnaomba mnakosa kupewa, maana mnaomba vibaya, ili mtumie kwa njia.
Mbaya.
Unaomba upate pengine mali ili adui zako uwafinye, ili ujilipishie kisasi.
Kabisa. Ndio.
Unaomba pengine upewe mamlaka fulani ili maadui zako ujilipizie nini?
Kisasi.
Kisasi. Angalia Yusufu, kabla sijaelezea mahali pale. Yusufu neno linasema namna gani? Neno linasema ya kwamba Yusufu ndiyo alifanywa mambo mabaya na nduguze, wakamuuza, wakampeana aende kule, aende akakufia kule, mambo ya ndoto yake ishi.
Kabisa.
Lakini alipokuwa kule nchi ya Misri, nakwambia pasipo adui yako hauwezi faulu katika maisha. Haleluya!
Amen.
Lazima uwe na maadui, lazima uwe na maadui, na maadui ndio huwa wanafanikisha mtu anafika katika hatua hiyo nyingine, aidha ni kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Wajua ukiwa na maadui utakuwa unakesha sana.
Ndivyo.
Angalia Muisraeli. Muisraeli kwa sababu anajua kila mtu ni adui yake, yeye hakai maisha hivi hivi, anakaa kama amekesha kabisa, anakaa kama amejilinda kabisa.
Amen.
Na wewe pia ambao umeokoka, ukiwa na maadui utakuwa mtu wa maombi sana,
Amen.
utakuwa mtu ambaye unajiangalia sana, maana adui zako wamekuzunguka, maana wakiona jambo lolote ndogo lazima watalisema. Unajua adui yako ukiwa na udhaifu fulani, hilo jambo huwa na broadcast, huwa analinena sana tena zaidi,
Kabisa. Ndivyo.
Alinena zaidi, na ukifaulu
Ananyamaa.
anainama na anaongea vibaya juu ya jinsi ambavyo umefaulu.
Kabisa.
Sasa Yusufu ameuzwa kule nchi ya Misri na nduguze. Baada ya kuwa kule akatoka katika prison, akafanyika waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kukawa na njaa kule Kanani, nduguze wakaenda mahali pale, wote wakahamia mahali pale Unajua hii story, unajua hiyo hadithi unaifahamu sana tena zaidi. Lakini wakati baba yake alipokufa, nduguze wakasema wakati ndio ambao Yusufu atalipisha nini?
Kisasi.
Kisasi. Lakini Yusufu alijua kusameheana.
Amen.
Yusufu alijua ya kwamba kisasi sio chake, ni cha Elohim.
Cha Elohim.
Licha ya kutendea mabaya, na alikuwa na mamlaka ya kujilipishizia kisasi, alisema hapana, kisasi sio changu, ni cha nani?
Ndivyo. Cha Elohim.
Nyinyi mliwazia mambo mabaya, lakini baba akaniwazia mambo mema.
Mema.
Naongea hivyo kwa ajili gani? Wakati mwingi mambo haya madogo madogo yatapelekea ukose kuona ufalme wa milele. Sasa hapa Daudi ametoa adui zake mpaka rafiki yake Abishai anamwambia kwamba angalia baba, leo siku ya leo.
Ameleta adui wako mikononi mwako.
Sasa fanya, una uwezo wa kumua na sio wewe utamuua, uniruhusu tu.
Kabisa. Ni mimi.
Mkuki uko hapa na adui yako amelala hapa, wacha nimuue.
Ndivyo. Ndio. Kabisa.
Tuna uwezo, tuna nguvu, tuna silaha, kila kitu kipo.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini Daudi hakushawishika na ni adui yake. Daudi alimwambia namna gani?
Samueli wa kwanza 26 aya ya 9.
Ndio.
Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Elohim, naye akawa hana hatia?
Eti leo anasema ya kwamba usimwangamize wala usimdhuru, usinyoshe mkono wako juu yake.
Ndivyo.
Angalia, ni wangapi wapendwa tusaidiwe mahali pale? Ni wangapi huyo adui yako ambaye amekuwa akikunenea mabaya, ambaye amekuwa akikuwazia mambo mabaya, ambaye alifanya ukafutwa kazi mahali fulani, ambaye hakuna wakati ambaye kunenea mambo mazuri, lakini ameletwa mkononi mwako na una uwezo na nguvu ya kufanya jinsi ambavyo utamfanya. Lakini Daudi akasema ya kwamba
Usimwangamize.
usinyoshe mkono wako muangamize, usifanye hivyo.
Ndivyo.
Ndiyo, ninaelewa ni adui yangu, ninajua hivyo. Ndipo anaposema ya kwamba umeandaa meza mbele ya adui zangu, ninakula pamoja nao. Najua ndio ni adui zangu, lakini najua jinsi ya kuishi na, maana pasipo hawa adui siwezi faulu katika maisha, siwezi faulu.
Nao huwezi fanikiwa. Amen. Amen.
Nimekwambia adui zako ndio hukufanya na kuwa na nguvu na uwezo.
Amen.
Adui zako, hebu kumbuka huyo adui jinsi ambavyo alivyokufanya na mahali ambapo upo, alikuwazia mambo mabaya, lakini nyumaye mambo yakawa mazuri ya kwako. Kama Hamani hangekuwepo, Mordekai hangefika kiwango kile.
Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Esther ya kwamba Hamani wakati wote alitaka kujilipizia kisasi, alitaka kumuua, kumwangamiza Mordekai, na sio Mordekai tu, lakini Wayahudi wote.
Ndivyo.
Wakaenda maombi ya siku 3. Na si kusema ya kwamba walienda ili apate kuangamizwa, walienda ili baba wetu apate kubadilisha lile jambo.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Hamani alikuwa amepanga kumuua Mordekai, mpaka ametengeza nini?
Mti.
Mtu wa kumsulubisha. Sasa asubuhi yake akaamkia mapema, anaenda kwa mfalme. Akaenda akamwambia mfalme, ili aambie mfalme ya kwamba nipatie Mordekai ili nikamsulubishe.
Ndivyo.
Lakini usiku huo naye mfalme Ahasuerusi usingizi ulikuwa umemtoka, ulikuwa umempotea.
Kabisa.
Akaitisha vitabu, akawa anasoma hali fulani imeandikwa ya kwamba wakati mmoja nilitaka kuuawa na watu fulani, watu wawili ambao ni walinzi wangu, lakini kuna mtu ambaye alitoa hii siri ambaye anaitwa Mordekai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, mfalme akauliza watumishi wake, huyu mtu alifanyiwa nini? Wakasema hakuna.
Kabisa.
Akauliza, nani yuko hapo nje? Wakaangalia wakasema ni Hamani, mwambie aje.
Ndivyo. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adui yako ni wa muhimu sana, endelea kumwambia ishi, maana wakati wote anapoishi ndio utaona mkono wa baba wetu, ndio utaona uwezo wa baba wetu.
Amen. Amen. Amen.
Daudi anasema maadui zangu ni wengi, lakini wengi hawataki kuwa na maadui.
Ndivyo.
Wengi wanapenda watu wote wawapende. Hiyo unajidanganya mpendo. Ndiposa unaishi maisha ambayo Ukinenewa vibaya, maana ulitarajia kunenewa mazuri kila wakati, unakuta ya kwamba unakuazika. Wakati wote kuwa tayari, unaweza nenewa mabaya, unaweza nenewa mazuri, unaweza fanyiwa jambo lolote, kuwa tayari. Hamani alipoingia, mfalme akamuuliza afanyiziwe nini mtu yule ambaye
Mfalme amependezwa naye
angependa kumheshimu ama angependezwa naye. Hamani akawaza na moyoni mwake. Angalia maadui. Maadui hakuna wakati huwa wanafikiria watu wengine mambo mazuri. Na unajua ya kwamba hangefikiria Mordekai mambo mazuri. Ndipo nilikwambia from the word go ya kwamba adui yako hawezi akakuwazia mambo mazuri.
kabisa.
Angalia Hamani ameuliza ya kwamba afanywe nini mtu ambaye mfalme angetaka kumheshimu.
Ndivyo
Hangemuwaza Mordekai hata sekunde, hata nukta moja hangemuwazia mazuri.
kabisa,
Akasema ya kwamba nani mwingine katika huo ufalme ambaye mfalme angetaka kumuinua ama kumheshimu isipokuwa kama sio mimi.
kama sio mimi
Adui wakati wote huwa anajiwazia tu yeye mambo mazuri, lakini kwako anakuwazia mambo mabaya.
mabaya.
Akasema hivi, yule mfalme ambaye angetaka kumheshimu na aletewe farasi ya mfalme ambayo mfalme amezoea kuipanda.
Ndivyo kuipanda,
Kisha aletewe mavazi ya mfalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, ili atakapokuwa anaenda watu wote watajua ya kwamba hii ni kazi ya nani?
ndivyo kuyavaa ya mfalme.
Ya mfalme.
Amen.
Kisha patafutwe mtu mwingine ambaye mfalme amemheshimu
Ndio, ndivyo
afanye kazi hiyo ya kumvalisha nguo, mavazi, na pia kumpandisha kwenye farasi.
kabisa, farasi
Kisha mtu atakayeenda akisema namna gani? Hivi ndivyo ambavyo mfalme humuheshimu mtu yule ambaye angetaka kumheshimu.
kumheshimu
Sasa Hamani akaambiwa, angalia lisipungue jambo, fanya jinsi ambavyo umesema.
lolote kwa hayo uliyosema.
Na kwa sababu mfalme alikuwa amemheshimu Hamani, kwa hivyo yeye ndiye alikuwa afanye hiyo kazi.
Ndivyo, ndio kabisa.
Ukisoma katika Isaia neno linasema ya kwamba hakuna 54 verse 17, hakuna silaha yoyote. Hebu soma mahali pale 54 verse 17 Isaia.
Isaia ni 54. Isaia 54 mstari ni ule wa 17.
Ninasemaje?
14:17 Isaia, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Ehe. Hata kila silaha itakayofanyika juu yako ambayo maadui wametengeneza haitafanikiwa.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu atahukumu kuwa mkosa.
Na kila ulimi ambao unanena kinyume na wewe, Baba atakuwa na hukumu ya kwamba ni makosa.
Ndivyo, huu ndio urithi wa watumishi wa Elohim.
Hiyo ndiyo. Amen.
Amen. Na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Elohim.
Kwa hivyo hakuna silaha ambayo itafanikiwa ambayo imetengenezwa dhidi yako na huyo adui yako, haiwezi fanikiwa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ndiposa Mordekai yeye yuko mahali pale ametulia, yeye hana wasiwasi.
Kabisa.
Maandiko yanasema ya kwamba Hamani alikuwa ametengeneza ile silaha, alikuwa ametengeneza ule mti, ukawa ni wa kumsulubisha yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Yeye mwenyewe.
Ukisoma kwa wakati wako hiyo hadithi, sina muda wa kuelezea.
Amen.
Nilikuwa nasema namna gani? Nilikuwa nasema hivi, wakati wote ambapo adui yako yupo, hapo ndio unafaulu maisha yako.
Amen.
Kutoka mahali pale Mordekai akawa ni mtu wa kuinuliwa.
Amen.
Naye Hamani kwa sababu alikuwa adui ya Wayahudi na adui ya Mordekai, akawa ni wa kushushwa.
Kushushwa.
Maana mfalme akitaja jina lako, maisha yako hayabaki jinsi ambavyo ilivyo.
Amen.
Haibaki jinsi ilivyo, mpendo.
Amen.
Wacha kuchukia adui yako.
Amen.
Kuna ndugu mmoja na ni Masihi aliniambia kwamba mimi kama ningekuwa na bunduki ningemuua ndugu fulani. Sasa nikamwangalia nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu amenifanyia hivi na ni ndugu ambaye ameokoka. Hayo mambo yamo kanisani. Alimwambia mimi naweza muua.
Ndio.
Nikamuuliza ungetaka lini ufalme? Kama angesema hapana. Sasa nikauliza hii ni wokovu wa aina gani? Maana neno linasema ya kwamba ndio una uwezo na una nguvu na adui yako ameleta mkononi mwako, utachukua jukumu lipi? Huyu ni Daudi akamwambia Abishai, angalia usinyoshe mkono wako juu ya nani?
Masihi wa Elohim.
Wamsema si Elohim. Alafu
Daudi akasema,
nataka usome mpaka 12.
aishivyo Bwana atampiga, au siku yake kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea.
Wachana na yeye. Siku Ya kufa ikifika atapotea hivi.
Atakufa. Ndiyo.
Ama wakati atashuka kwenda vitani atakufia wapi?
Kwenye vita huko.
Lakini mimi mwenyewe sitajilipishia nini?
Kisasi
Kisasi. Kisasi ni cha nani?
cha Elohim.
Ni cha Elohim wetu.
Hallelujah.
Sasa wewe ukiona adui yako unasikia kichefuchefu, unasema, nasikia kutapika mimi nikimuona. Ai jamani. Si kama ni kutapika hiyo roho mchafu, si utapike basi mara moja ubaki kuwa mtu mzuri.
Amen.
Kwa sababu ukimuona tu namna hii afadhali ubadilishe nini?
Njia.
Njia. Ukisikia ametajwa kwa mambo mazuri alikuwa mahali pale, unaanza kutaja mambo mabaya kumhusu. Kwa nini?
Kabisa.
Daudi ameletewa adui yake mahali pale ili apate kumuua, lakini amesema ya kwamba usinyoshe mkono wako. Na najua ya kwamba huyu ni adui yangu kabisa.
Kabisa.
Sasa wakati ambapo Sauli alipokufa, Daudi si alifurahia sana? Hebu tusikie kabla tujasoma mahali pale. Tusikie kama alifurahia. Samueli wa kwanza, wa pili 1:17. Wakati ambapo Sauli alipokufa na ni adui ya Daudi, Daudi alifurahia. Hebu soma Samueli wa pili 1:17.
Basi Daudi akamwomboleza Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashar, akasema, wana wa Yuda na wafundishwe haya. Walio fahari yako, e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa, jinsi mashujaa walivyoanguka
Angalia mahali pale mpendwa. Wakati Sauli alipoenda vita pamoja na mwanawe Yonathani, walikufia wapi?
vitani.
Walikufia vitani. Daudi badala ya furahia ya kwamba Sauli ameangamia, alisema ya kwamba alianza kumuomboleza. Alianza kulia kwa ajili ya Sauli. Na akasema hayo maneno yaandikwe kwenye kitabu ya nani?
Yashari.
Yashari. Akasema ya kwamba jinsi gani mashujaa, anamuita Sauli shujaa, na alikuwa adui yake.
Kabisa.
Na by the way ukumbuke Daudi yeye alikuwa anajua kukana adui zake kabisa. Na hapa sio mzaha, si ati ya kwamba anajiririsha, hapana. Hili ni jambo lilikuwa ndani yake. Maana unakumbuka kusoma kuanzia ya kwanza, yule kijana aliyeleta ujumbe ya kwamba Sauli amekufa, na Daudi akamuuliza, ulijuaje amekufa?
Ndiyo.
Ati aliniambia wakati alipoona ya kwamba amechomwa mshale, aliniambia kwamba kuja unifanya namna gani?
Unidunge mkuki
Undunge mkuki. Na wewe ukamuua. Daudi akasema ya kwamba kwa sababu ulimuua Masihi wa Bwana, nao utauawa pia.
wa wanao.
Kwa hivyo moyo wake alikuwa amempenda Sauli, japokuwa Sauli alikuwa ni adui yake.
Kabisa.
Je, wewe adui yako unamchukua namna gani? Sasa hapa anaomboleza mpaka anasema namna gani? Hebu soma mahali pale.
Walio fahari yako, e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa, jinsi mashujaa walivyoanguka.
Ndio. Ehe.
Msiyahubiri mambo haya katika Gathi, msiyatangaze katika njia za Ashkelon, wasije wakashangilia binti za Wafilisti, binti za wasiotahiriwa wakamsimanga.
Angalia, Daudi anasema ya kwamba nawaomba tafadhali wa Israeli, msihubiri mambo haya kwa watu wa mataifa. Sisi mtu hata pengine akipatwa na jambo kanisani, pengine hata jirani yako ama huyo mtu mwingine, ndio tunakuwa hatari hawa wa kwanza kutangaza.
Kabisa.
Ndio tunakuwa wa kwanza kusema unajua nini? Kuna mapya.
Ndio.
Kuna mapya.
Ndio.
Lakini unasema ya kwamba haya mambo msianene.
Kabisa.
Msianene kule mataifani, ili mabinti wa Kristo wasije wakatusengenya.
Sije wakayamsema. Ndivyo.
Na ni adui yako. Wewe adui yako akipata na mabaya unachukua namna gani? Si unafurahia?
Unafurahia sana.
Unashangilia, unasema ni kidole cha Mungu, ni kidole cha Baba.
Kabisa.
Hapo ni sana, hapo ni sana.
Kabisa. Ndio.
Mungu amenilipishia kisasi.
Ndio. Ndio.
Baba amenilipishia kisasi.
Kabisa.
Hivyo ndio Baba anaangaliaga watu wake. Lakini maandiko yanasema Daudi aliomboleza.
Kabisa.
Hebu tusikie Suleimani anasema namna gani mwana wa Daudi 24:17. Wakati adui yako amepata mabaya, unastahili ufurahie. Hebu soma mahali pale.
Samueli wa pili,
Zaburi, Methali, samahani, Methali 24 aya yake ni ya 17. Tusikie wakati adui yako amepata na mabaya, utasema Baba amekulipishia kisasi ama utasema namna gani? Inasemaje?
Mithali sura ya 24 aya 17.
Ndio.
Usifurahi adui yako angukapo,
Ati usije ukafurahia adui yako anapoanguka. Sasa unasemaga umelipishiwa kisasi, unasema ya kwamba Huo ni mkono. Unaona vile baba ananipenda, amenilipishia kisasi.
Sana. Kabisa.
Unaona sasa, mimi nawaambiaga mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nawaambiaga mimi mtu asicheze na mimi.
Ndiyo. Kabisa.
Lakini maandiko inasema ya kwamba usifurahie wakati adui yako anapo.
Anguka.
Kwa nini?
Wala moyo wako usishangilie ajikwaapo.
Hata moyo wako, mimi nimeisikia watu hata wakishukuru kwa makanisa. Sasa mimi nawaambiaga tu, mimi sio mtu wa kucheza. Hata ile ndoto niliwapatia, mimi nawaambiaga tu.
Naam.
Mimi ni moto wa kuotea mbali.
Kabisa.
Sasa angalia hiyo maneno. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wala moyo wako
Usishangilie
usishangilie. Angalia Daudi hakufurahia, hakushangilia. Neno lilisema ya kwamba watu wa kale waliambiwa, penda adui, penda jirani yako, lakini nitawaambia waombeeni wanao, wapendeni wa adui zenu na muwaombee.
jirani yako, umchukie adui yako. Zenu na kwa wanaowaudhi.
Sasa angalia mahali pale mpendwa, usije ukafurahia. Inatakana uomboleze, ulie kwa ajili ya huyu ambaye ameenda. Lakini unakuta ya kwamba ni kama imekuwa kufurahia tu. 18 inasema namna gani?
18. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha,
Baba asije akaona jinsi ambavyo umefurahia na ukashangilia, akakasirika kwa ajili yako wewe.
akaugeuza mbali naye hasira yake.
Akageuza ile hasira ilikuwa imempata ama mabaya aliyokuwa amepata yule ikawa ni ya kwako tena.
Ndivyo
Umemaliza hapo hapo.
kabisa, ndio
Akageuza kwa sababu ulifurahia, ulishangilia, inahitajika umuombe.
kabisa.
Ndiposa Masia akasema ya kwamba waombeni wanaowaudhi wapendwa, ili tuwe watu kamili, ili tuwe wana wa Elohim wetu. Lazima tupende adui zetu, lazima tuwaombee,
Amen. Amen.
lazima tuwaombee.
Amen.
Pasipo hivyo hatuwezi enda mbali, wokovu wetu utakuwa ni bure na hatutaona Yerusalemu, hatutaingia.
Kabisa. Kabisa.
Ninapoendelea kumalizia kitabu cha Warumi 12:20, ukiwa na adui inahitajika kufanya namna gani?
Warumi sura ya 12 aya ni ile ya 20.
Ndio
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe.
adui yako akiwa na njaa. Sasa angalia mahali pale, adui akiwa na njaa umulishe.
Amen. Akiwa na kiu mnyweshe.
Akiwa na kiu munyweshe.
Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Maana unapofanya hivyo ni kama kuweka makaa ya moto kwenye kichwa chake.
Kwenye kichwa chake.
Kama alikuwa na njaa, kama alikuwa na kiu.
Ndio. Unamlisha, unamnywesha,
Kwa hivyo akiwa na shida yoyote, uko mahali pale ndio unakuwa wa kwanza.
unamsaidia. Ndio kabisa.
Hiyo ndio njia ya kukaa na adui.
Amen.
Na unajua ya kwamba atabadilika ukimwonyesha ule wema.
Ndio
Hata wewe haukuwa mtu mzuri, ulikuwa adui ya Baba wetu wa mbinguni, lakini Baba wetu wa mbinguni alikuvumilia, aliendelea kukuonyesha ule wema ili apate kuvutia, upate kutubu uovu wako huo ambao ulikuwa pengine ukichukia watu wale wengine.
kabisa. Ndio. Amen.
Kwa hivyo na wewe pia, kama jinsi ambavyo Baba wetu alivyokutendea, na wewe pia watendee na hao wengine.
Amen.
Ndipo sasa nikasema ya kwamba adui yako akiwa na njaa umulishe, akiwa na kiu umunyweshe.
Umlishe, umnyweshe,
Maana kufanya hivyo ni kama kuchukua makaa yenye moto na kumpatilizia kwenye nini?
unamwekea kwenye kichwa.
Halafu
Inazidi kusema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
ndio amen.
Amen.
Usije ukashindwa na ubaya ati kwa sababu mtu alikutendea ubaya na ukasema ya kwamba tit for tat, nami nitalipisha kisasi. Neno nasema ya kwamba usije ukashindwa na ubaya, lakini shinda ubaya kwa kutenda nini?
Amen. Mema.
Najua kwamba ni jambo nzito.
Amen.
Kwa mtu anasema mimi hata kuna wakati nienda, wewe hujaienda kusalimia mtu, unaenda kumsalimia namna hii, haleti mkono, unamsalimia hivi, unajifanya ni kama ulikuwa na osha, ulikuwa na sifa.
Ndio.
Sasa unasema sasa hii imeenda namna, anakosa kukusalimia, umempelekea mkono anakosa kukusalimia, pengine ukamsalimia akanyamaza, lakini unaendelea kumpenda.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Mambo yameifanyika,
Yapo.
lakini unaendelea tu.
Kabisa.
Alikufanya madharau ndio, alikufanya jambo baya ndio, lakini unasema ya kwamba wakati atapatwa na jambo baya usije ukafurahia.
Kabisa.
Kama unataka kuinuliwa, kama unataka kubarikiwa, kama unataka kudumishwa katika wokovu, kama unataka kuingia katika Yerusalemu mpya, itabidi ujue kuishi na maadui zako.
Zako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio njia tu, hakuna njia nyingine.
Kabisa.
Maana wakati wote utakapokuwa ukimwazia adui yako mambo mabaya, kwa sababu alikuwazia mambo mabaya, hiyo kitu itakuwa na kuumiza. Si hata kuna wakati ulikosa usingizi ukiwaza ati kwa sababu alinifanyia hivyo nitafanya, mpaka unatumia credit unaweka 100 kujilipishia ati sasa unataka kuchukuza hiyo mambo.
Sana. Kabisa. Ndio.
Wacha hiyo pesa, tumia kununua unga.
Amen.
Wacha kujisumbua.
Kabisa.
Wengine wamegonjeka vidonda vya tumbo kwa sababu walinenua vibaya. Wengine ndoa zimevunjika kwa sababu walikosa kuwa na ile hali ambapo ni ya nini? Ya kupendana. Vile ambavyo unavyofanya, endelea kutenda wema.
Amen.
Ndio nasema ya kwamba usishindwe na ubaya, lakini shinda ubaya kwa kutenda, na ukifanya hivyo Baba wetu wa mbinguni atakuwa anakubariki.
Wema. Amen.
Situpate kuomba.
Amen.
Tunakushukuru Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya neno la asubuhi njema, Mtakatifu wa Israeli. Wakati mwingi tumekuwa wadhaifu, tunakosa kuwapenda wana ambao wanaotuchukia. Tazama msikilizaji, tazama hata ambaye amekuwa akituangalia, akitutazama. Tazama jinsi mtakatifu amejishuku ndani yake ya kwamba hakika ana maadui na hakika amekuwa akiwatendea mambo ambayo si ambaye hayafai. Amekuwa akijilipishia kisasi. Tunakusihi na kuomba Baba wetu ukapate kukemea hiyo roho mchafu ambayo imekuwa ndani yake ambayo ni ya kulipisha kisasi, ikapate kushindwa kupitia jina la Yesu Mesaya. Kamfungulia katika kile kifungo mtakatifu wa Israeli, ili wakati wote Baba wetu akati atakapokuwa akitenda mambo mabaya akatenda wema ule mtakatifu wa Israeli, ili akapate kubariki katika ufalme wako. Kuna wengi waliosema kuniwakumbuka katika hali ya maombi na waweka mkononi mwako. Wakumbuke Baba wetu wanaopitia katika hali nzito, ukapate kuwafungulia kupitia jina la Yesu Mesaya. Na kupitia jina safi la Mesaya Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Baba akipenda, Sabato ijayo tutaonana. Ubarikiwe na ubarikiwe na ubarikiwe sana. Na hivi karibuni tunarudi makanisani.
Amen.
Kwa hivyo usijali, yote yako sawa.
Amen.
Na kama jinsi ambavyo tulivyohubiri Sabato iliyopita ya kwamba kuwa na imani, yote inawezekana.
Amen. Amen.
Na kama humjui Mwokozi wetu, kama hujaokoka, anza kuangalia njia zako.
Amen. Ndivyo.
Leo nasema katika Isaia, mtu mbaya na aache njia zake na amrudie Baba wetu.
Mbaya.
Ni wakati wa kuokoka sasa.
Amen.
Ni wakati wa kumrudia Baba wetu.
Amen.
Na Baba wetu akubariki na akudumishe.
Amen.
Wakati mwingine kama utahitaji namba zetu za simu, tutakujulisha, tutakuambia.
Amen. Ndio. Amen.
Ni hata sasa tunaweza kupa ni 0722 61 90 58 0722 6 1 9 0 5 8. Iwapo una swali lolote unaweza uliza.
Amen.
Barikiwe sana, Baba yetu akudumishe na akutendee mambo mema.
Amen.
Siku zile za mwisho ndugu zilizotabiriwa. O siku zile za mwisho ndugu zilizotabiriwa. O karibuni enyi mliobarikiwa milele. O karibuni enyi mliobarikiwa milele. O akatoa mfano wa kuja kwake siku